Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi rumihi wala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji wa Nadua Online TV, Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu leo amenijalia uwezo, nadhani na wewe Allah amekujalia uwezo, tunaweza tukafahamiana hivi au tunasikilizana. Hizo zote ni neema zake. Leo sasa, baada ya kupata hiyo neema ya kuweza kukufundisha, nataka nikukumbushe njia wewe una uwezo wa kujitengenezea kinga dhidi ya kulishwa uchawi, dhidi ya kulishwa sumu ya usiyoijua. Maana mtu akaambiwa hii dawa ni ya kulishwa wewe kitu kibaya, inawezekana kawa sumu, inawezekana kawa uchawi, inawezekana kufanywa kitu ambacho kikapita kwenye mwili wako, aidha utakuwa upo macho ama wewe mwenyewe umelala. Sasa ni kinga nzuri kuitumia kama wewe ni mtaalamu, kwa sababu unaweza ukaenda sehemu mbalimbali. Watoto wa zamani mashehe, unakuta analetewa sahani sawa sawa, sahani ya wali, lakini sahani ile imemkusudiwa Shehe Maalim Libuka, huyo ndo akila labda vimetumbo hapa tuna mtihani kadha wa kadha wa kadha. Unashangaa miujiza, yule mtu akikaribia kushikisha tule mkono, sahani ile inaanguka na wali ile unaharibika au unamwagika, au wengine sahani na pasuka pasuka, au unataka kumlisha sumu, basi utashangaa tu Allah mwenyewe tu atajua jinsi gani ya kukuepusha. Sasa hizo kinga zipo, so sawa, hizo njia zipo. Wewe utafanya nini sasa? Naomba unisikilize kwa umakini uweze kuyafahamu haya yaliyokuwa nyuma yako, inawezekana ulikuwa huyajui na unatamani na wewe ujifanyie. Chukua tonge lolote lile, iwe mara la ugali ama la wali. Chukua tutonge, pata udhu wako uliokuwa kamili. Ukishapata udhu wako uliokuwa kamili, nenda kakae chini, anza astaghfirullah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alaihi wasallim. Kila nilichokisema hapa, istighfari, kumsalia mtume na hiyo la ilaha illallah, ipige mara 100 100. Utasema ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu mara 129. Utaweka nia yako kusema ya Rabbi, naomba dua kwako au naomba ulinzi kwako, yeyote atakayenilisha sumu ili anidhuru mimi nifariki ama anipatie mtihani wote kwenye maisha yangu, atakayenilisha uchawi mimi ili nidhurike, atakayenifanyia ubaya wa kadha wa kadha, basi ubaya huo usiweze kuingia kwenye mwili wangu au usiingie kwenye kinywa changu, na ninaomba unionyeshe hadharani kwamba huyu alitaka kunifanyia ubaya. Hilo dua. Sasa utasoma nini? Utasoma Suratul Kafirun, kul uhiya kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Sura hiyo utaisoma mara 45. Lakini wakati unasoma tonge lako lile umelishika mkononi hivi, Bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'budu ma a'budtum wala antum a'biduna ma a'budu wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum. Yani unaisoma hiyo sura mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne mpaka 45. Ila kila inapofika 11 weka nia yako, ya Rabbi na kuomba, ya Rabbi na soma dua hii na kuomba unijalie ijaba wewe Mwenyezi Mungu, unifanyie wepesi mimi, yoyote atakanilisha uchawi akanilisha sumu, basi ubaya huo na usiingie kwenye mwili wangu na dhalilike mbele yangu nimuone, na naomba unionyeshe hawa wabaya wangu. Basi wewe utasoma dua yako, itapofika hiyo mara 45 tonge lile lote ulile kwa pamoja. So sawa, kula pale. Ukishamaliza kula, mshukuru Mwenyezi Mungu. Unaweza utamswalia tena mtume, kwa sababu miongoni mwa ikhlas njia ya khushui ya dua, uanze na istighfari, umswalie mtume kabla na umswalie mtume baada ya kumaliza dua yako. Wengi wetu sisi hatumswalii, lakini angalia vitabu vyote tunavikuta, hata ukiangalia Swalatu Shafi utaona pale nahmadu nusalli ala rasulul karim lahu ya Allah ya Allah ya malja alqasid ya ghausau. Utafika kule mwisho inna da'una kastajiba amina wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa bariki wa sallam. Kila dua yoyote ukiangalia hata Jawshin Kabiri utaona imeanza na kumsalia mtume, utakwenda mwisho kule utakwenda kumswalia mtume. Mwisho wa dua lazima umswalie mtume. Sawa sawa, Dua zetu zote tunatakiwa tuzisome hivyo. Dua yoyote unakayoisoma, hata wewe mwenyewe tumekaa unataka kumwomba Mwenyezi Mungu, mswalie mtume kwanza, muombe Mwenyezi Mungu. Kama umesoma sura fulani Ikhlas, umesoma Kul a'udhu binasi, umesoma sura yoyote au dua yoyote unatakayoisoma, mwisho malizia kwa kumswalia mtume. Ni miongoni mwa khushui au taratibu au unyenyekevu au ni sifa ya mtu mwenye kusoma dua.
Hiyo ni dua mzuri ndugu yangu, utapokula hilo tonge lako, ukishamaliza mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inapendeza kama utaweza kila baada ya mwaka, kila baada ya miaka 5, wewe mwenyewe tu, hata kama ukaacha, Mwenyezi Mungu yeye halali asinzii. Ila kila unapozidishia dua, hata kama ija unaambiwa wajibu ni mara moja tu, zile utakapokwenda hata kama mara 45 zitabaki ni suna, lakini Allah atakulipa kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni mwenye kulipa na hadhulumu mja wake kwa lolote. Kwa hiyo kila unapozidi naye Mwenyezi Mungu naye atakuzidishia. Kwa hiyo ndugu zangu wa Nadua Online TV, hii ni dua njema, ni dua mzuri kwa wewe mwenye kuhitaji kujifanyia hivi, basi jifanyie. Unamuona ndugu yako unataka kumfanyia mtu, basi mfanyie kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Allah atakapomfanyia wepesi, basi nadhani na wewe atakushukuru, na wewe unapomfanyia mtu jema una malipo mbele ya Allah Subhana wa Ta'ala. Usikose vitabu Mwalimu Libuka uweze kwenda kujipatia mambo mbalimbali, lakini kwa ushauri, maoni, nitafute kwa namba zangu za simu hizo insha Allah. Kwa wale mwenye matatizo mbalimbali duniani kokote, piga tu namba zangu hizo unazoziona, unaweza ukanielezea. Napoweza kukushauri nitakushauri, napohitaji inawezekana nikakusaidia, naweza nikakusaidia. Allah mwenyewe ndo mwenye kufanya na mwenye kutoa, sisi wote ni wenye kufanya sababu tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Lakini kwa wale ambao wanahitaji vitabu, basi 100,000 utapata vitabu 8. Hiyo ni ofa ambayo watu wengi sana wanaipapatikia. Lakini vitabu 12 unapata kwa 150,000. Na ukihitaji kitabu kimoja kimoja, kwa sisi ambao tunasema mimi nataka tu kitabu cha Funguo ya Ajabu, mimi nataka tu kitabu cha Miujiza ya Surati Yasini, mimi nataka tu kitabu cha Hazina Nzito, wengine mimi nataka Safina Nzito. Vitabu vipo vingi ndugu yangu, na vitabu vyote vina faida nyingi sana. Kwa hiyo kama leo hapa umejifundisha faida moja, ukienda kwenye vitabu utaona na mafaida na mafaida na mafaida. Kwa hiyo usiwe mvivu, na elimu ipo ndani ya vitabu. Una swali, una maoni, una ushauri, tutafutane insha Allah taala, tutaweza kwenda kusaidiana kwa zake Mwenyezi Mungu. Mimi Mwalimu Libuka na hii ni Nadua Online TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.